Sheikh KABWE, tuanzie hapa kwenye kile ambacho kimekuwa kinazungumzwa juu ya kiungo wa Young Africans Damaro. Kuna maneno mengi sana yanaongelewa, na leo tulipata nafasi ya kumsikiliza mwenyekiti wa hadhi ya wachezaji, na yeye pia alitoa ufafanuzi wake juu ya hilo swala, na watu wakawa wanajiuliza maswali kuwa kanuni inadai kuwa wachezaji wanatakiwa wasajili wachezaji 12, ila Young Africans wana wachezaji 13 wa kigeni. Na jana Ahmed Ali alisema sio kwa ubaya, wanataka tu kujua kufafanuliwa. Pengine hili hapa KABWE, nataka unipitishe kwenye hili.
Ahmed Ali alisema sio kwa ubaya, sio kwa ubaya, tunataka tu tufafanuliwe.
Sio kwa ubaya,
Si ndio?
Ndio.
Kitu ambacho hata mimi naungana naye ni kweli. Simba hawajauliza issue ya Mohamed Kamara. Kamara, si ndio? Sio Kamara, Kamara.
Kamara.
Kwa ubaya. Lengo na madhumuni ni kutaka kufafanuliwa. Na hii issue haikupaswa kuhojiwa na Simba peke yao. Hii issue hata Yanga wenyewe walipaswa kuwemo kwenye hili sakata
na wenyewe pia kwenye hili.
Yes. Yaani Yanga walipaswa kuwa miongoni mwa klabu ambazo zilipaswa kuwa kwenye hili sakata tangia huyu mchezaji yupo wapi? Singida Black Stars, kama alikuwa anatumika kama mzawa.
Kwani Singida alikuwa anatumika kama mzawa?
Si kwa mujibu wa mwenyekiti wa hadhi ya wachezaji, si amesema kwamba tangia alipokuwa, kwa sababu mchezaji alibadilishiwa uraia akiwa wapi?
Singida na wasema.
Akiwa Singida, si ndio maana yake? Ina maana alipokuwa Singida alikuwa pia anatumika kama mzawa na hakuwa peke yake. Si unaelewa vizuri?
Naam.
Emmanuel Keyekeh, si ndio?
No.
Pamoja na Arthur Bada ambaye sasa hivi yuko JS Kabylie.
Kabylie.
Hapa ndipo ambapo Simba anapolamba pointi. Yaani hoja ilitakiwa kuanza kuzungumzia hapa. Yaani inakuweje? Kwa sababu Simba mara ya kwanza watu wanasema oh, Simba kwa nini anahoji hivi sasa? Damaro Camara kaenda Yanga. Simba hii issue alianza kuifanya kuikabia juu tangia kipindi hao wachezaji wanapewa uraia wakiwa Singida Black Stars.
No.
Kama unakumbuka Simba walipeleka mpaka wachezaji 9 ili waweze kubadilishiwa nini?
Nakumbuka hiyo kama. Uraia.
Uraia. Lakini kwa mujibu wa sheria za serikali yetu sisi, wale wachezaji wakakataliwa wa Simba. Ila hawa wengine wakakubaliwa. Watu wakahoji, hawa wamekubaliwa kwa sababu zipi? Sasa leo ndio mwenyekiti wa ile kamati amekuja kunifungua, nikagundua ya kwamba Simba wapo sahihi sana kwenye issue. Na haikupaswa tu kufanyika na Simba, ilipaswa kufanyika na vilabu vyote 14 vya Ligi Kuu Tanzania Bara vilivyobaki.
Vyote waungane.
Waungane, ikiwemo pia ilitakiwa kuwepo pia hata na Yanga pia walitakiwa kuwemo humu, lakini kwa sababu na wao tayari walishashiriki kwenye hii issue ambayo ni batili,
Wamenufaika.
Wameshanufaika. Ina maana automatically wao wanafanya nini? Wanaondolewa. Ila hawa wengine waliobaki ilibidi waingie kuhoji. Kaka, kanuni ya 62 ukienda kuisoma kwenye bodi ya Ligi Kuu Tanzania Bara inasema mwisho wa wachezaji wa kigeni kusajiliwa kwenye hizi timu za Ligi Kuu Tanzania Bara ni wachezaji 12.
Naam.
Wachezaji 12.
12.
Msingi wa hii kanuni ni nini? Na ndio hicho ambacho wanachokipigania Simba. Tunawapa elimu leo watu. Msingi wa hii kanuni ni kwamba bodi ya ligi kwa kushirikiana na vilabu wanajua kabisa wakitoa rumu ya kuwa na wachezaji wengi wa kigeni kwenye ligi yetu ni ngumu kwa wachezaji wazawa kupata nafasi ya kucheza.
Naam.
Si mna vizuri?
Nakuelewa vizuri KABWE.
Yaani wachezaji wa kigeni wakiwa wengi kwenye ligi yetu ni ngumu hawa wachezaji wa kizawa kupata nafasi ya kucheza, ama vilabu vyetu kufikiria kutengeneza wachezaji vijana Kwa mustakabali wa taifa letu, kwa maslahi mapana ya nini?
Kwa maslahi mapana Ya taifa.
Ya taifa letu. Sio kwa sababu ya vilabu. Hii kanuni iliwekwa kwa sababu ya taifa letu. Kanuni ya 62 kifungu cha kwanza iliwekwa kwa mustakabali wa nini? Wa taifa letu. Kwa nini leo nilipomsikiliza mwenyekiti wa kamati nikagundua kwamba TFF wamejivua nguo na bodi ya ligi?
Kuna madudu.
Issue sio madudu. Issue ni ku yaani tuseme sijui ni nini, sijui ni wao hawakulifikiria, sijui ni vipi, lakini ukweli ni kwamba alipokuwa akizungumza mwenyekiti nikaanza kuona taratibu TFF na bodi ya ligi wanajivua nguo kwenye hili kwa kutumia kanuni ya 62, kanuni ya 62 kifungu cha kwanza. Wao ndio walikuwa wanabeba maono ya taifa kimpira. Yani TFF na bodi ya ligi ndio wanabeba maono ya taifa kimpira. Na wao ndio wasimamizi wakubwa wa hii kanuni. Sijui unanielewa vizuri?
Kupata kama.
Kumbe kulikuwa kuna rumu ya mtu akibadilisha uraia. Si serikali inabadilisha uraia. Sisi hatuna shida. Kwa sababu kuna watu wengi wanaomba uraia hapa Tanzania. Sio vizuri? Na wanapewa uraia, hatujui. Ila kwenye huku kwenye mchezo sasa wa mpira wa miguu ambapo tupo kwenye sports. Ukiomba uraia inabidi tunufaike na wewe.
Hapo sasa kuna kunufaika ndo watu wanajiuliza.
Sijui tunaelewa vizuri hoja ya msingi ambayo Simba wameiraise. Na inawezekana hii ikawa inawachanganya watu wengi labda wasiokuwa na uelewa, ni kwamba kwenye sports hususan kwenye mpira wa miguu ukiomba uraia inabidi wewe mgeni tunufaike na wewe, kwa sababu wewe si mzawa. Kama tunavyonufaika na Feisal Salum Feitoto Abdallah, kama tunavyonufaika na Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Junior, kama tunavyonufaika na Yusuf Kagoma. Ukiomba uraia, si vizuri, na ukiwa una kipaji cha mchezo fulani, basi tunufaike na wewe.
Na hilo alionekani kunufaika naye.
Sasa si afadhali alionekane? Leo ukimsikiliza mwenyekiti wa ile kamati ya hadhi na sheria za wachezaji anasema ya kwamba Mohamed Damaro Camara alipewa uraia kwa sababu ya kuwa eligible kuichezea ligi,
Na sio kuitumikia timu ya taifa.
Ila hajaomba kwa sababu ya timu ya taifa.
Kumbe inawezekana bana, mtu ataweza kuomba na haitumikie ligi tu.
Umeona balaa linapoanzia sasa. Sasa kama Mohamed Damaro Camara ameomba tu atumike kwenye ligi, lakini sisi kama taifa, sisi kama taifa hatuna faida naye, yani hatuwezi kumtumia kulingana na kipaji chake. Hoja ya msingi ambayo wameiraise Simba, huyu mtu alipewa uraia wa nini?
Kama hatunufaika naye,
Kama taifa, kama hatunufaiki naye kama taifa, alipewa uraia wa nini?
Ndio hapo
sasa. Ndio unakuja sasa kugundua kwamba kulikuwa kuna ujanja ujanja na mambo mengi ambayo yalifanyika tangia mwanzo, kwamba watu, kwa sababu nakumbuka kipindi kile Singida walikuwa na wachezaji karibia 17 wa kigeni. Si mla vizuri? Pengine mimi nafikiria pengine kwa sababu walikuwa tayari wachezaji ni wengi wa kigeni na mwisho wa idadi ya wachezaji kwenye ligi yetu ni 12. Si mla vizuri?
Nakuelewa vizuri kama.
Inawezekana wakaamua kutumia hiyo loophole. Si mla vizuri?
Ili wa convert watu.
Ili wa convert ili wa nandi wale watoke kule kuwa raia wa kigeni Si mla vizuri eh?
ambao wanatumikia tu.
Kuwa raia wa kigeni, na kwa sababu wana mahitaji nao ili kuja kuwa raia sasa wa Kitanzania wawe eligible kuichezea ligi. Asa unarudi kwenye msingi wa ile kanuni ya 62(1) kuwalinda wazawa.
Wazawa.
Sio vizuri? Unarudi kwenye ile kanuni ya 62(1) kuwalinda wazawa.
Inakuwa kama haina kazi hivi.
Ile kanuni ilitengenezwa ya nini?
Ndio hapo kama
TFF ambacho watu wengi wangewaona kwamba Wanaisimamia ile kanuni ya 62 vizuri na bila kupepesa macho, na walikuwa kweli hawataki ujanja ujanja wowote. Ambacho wangekifanya ni kitu kimoja tu. Wale si wamepewa uraia na serikali, si vizuri? Kwa sababu lengo lilikuwa ni kuwalinda wazawa na kuwapa game time hawa vijana waweze kupata game time ili kuisaidia taifa. Walipaswa kuwa na sheria kali zaidi ya mtu yoyote tu akipewa sijui pasipoti, akipewa kitambulisho cha NIDA, ni rahisi kuja kucheza ligi kama mzawa. Yaani walipaswa kuwa na sheria kali. Kwa mfano PSL, ligi ya Afrika Kusini. Ligi ya Afrika Kusini inabidi ucheze ile ligi kwa miaka 5 mfululizo
bila kuondoka.
Bila kuondoka, ndio upewe hadhi ya kuwa mzawa. Yaani utahesabika kama mzawa.
Mzawa.
Umeona wenzetu wameweka vigezo na sheria, miaka 5 mfululizo.
Vigezo na sheria ngumu sana.
Wapo ambao waliofikia hiyo. Kwa mfano mtu kama Dennis Onyango, Mamelodi Sundowns goalkeeper yule kutoka Uganda, anacheza kama mzawa kwenye ligi ya Afrika Kusini kwa sababu amekaa miaka zaidi ya
Goalkeeper. 5.
Unamfahamu Marcel Allende, yule midfielder mfupi yule kutoka Chile,
Hii midfielder mfupi ile. Naipata vizuri.
ametimiza hivyo vigezo kwa sababu amekaa anacheza kama waliweka nini vigezo kwa sababu ya kulinda maslahi mapana ya kanuni zao kuhusiana na kuwalinda nani wazawa.
Kwa anacheza kama mzawa. Mzawa. Vigezo.
Kwa hiyo ukija kuangalia ile kanuni iliwekwa ile ya 62 kifungu cha kwanza ilikuwa haina protection yoyote. Kwa hiyo vilabu vinaweza vikatumia loophole kwa sababu ya ushawishi wao, wakawabadilisha watu uraia, si mna vizuri? Alafu wale watu waliobadilika uraia wakaonekana kama wazawa na wakacheza ligi yetu, Lakini wakati huo huo pia hao hao wazawa wa mchongo ambao wanacheza kwenye ligi yetu, si mna vizuri, wakawa hawalitumikii taifa letu tukufu la Tanzania,
Na wazawa wakakosa nafasi. Na ni wazawa.
na ni wazawa, hawalitumikii taifa letu tukufu la Tanzania.
Kuna la Tanzania. Hapo ndo kuna ukakasi kazi.
Jamani, hii nayo inahitaji degree ama PhD kuelewa kwamba hii ni shida. Tuongee ukweli, hii inahitaji degree, PhD, masters kuelewa kwamba hicho unachokilalamikia Simba kina mantiki. Hichi hakikupaswa kuwa cha Simba na Ahmed Ally au watu wengine wa Simba au baadhi ya wachambuzi, kilipaswa kuwa cha ligi nzima. Yaani tunataka tuone wakina sijui wakina nani, wakina Mbeya City, wakina nani, wakina Azam, na wenyewe wanalipigania hili. Lakini unakuja kugundua ya kwamba kwa nini kwenye ligi yetu hizi klabu zingine zinakuwa zinadhulumiwa, hizi zingine hizi unaona zinadhulumiwa, hizi ndogo ndogo, kwa sababu wengi wao wamekubali kuelemewa, yani wengi wao wamekubali kuibiwa, si mna vizuri?
Hizi ndogo ndogo.
Yani hawana sauti, hawawezi kutoka mbele na kupambania haki zao.
Na pia kwani wanasikilizwa KABWE?
Huo ndio uhalisia. Wanasikilizwa. Kwa nini wasisikilizwe?
Hivi vidogo hivi KABWE.
Sasa subiri, mna mkubwa mmoja ambaye anaongoza haya mashambulizi ambaye ni Simba, alafu nyinyi mnapeleka na nyinyi mashambulizi, kwa sababu wengi, sauti ya wengi huwa inasikika zaidi. Yaani Simba si yuko mbele, si ndio yuko ni front runner. Alafu wanakuja wakina Mbeya City, wakina nani, ni kweli wakina Namungo na nini, ni kweli Azam naye yumo ndani. Ili swala kama lina mantiki linaacha kusikilizwa.
Naweza.
Akiwa Yanga mbele, akiwa Simba kwenye swala lolote linalohusu maslahi ya taifa, wakiwa wao hawalikubali wanalipigania, lazima lisikilizwe. Si vizuri? Lakini hata wasipokuwa wao Simba, sijui Yanga, wasipokuwa wao mbele, nyinyi mna haki ya kupigania haki zenu. Mbeya City sijui Namungo. Kwa hiyo wewe upiganiwe haki yako na mtu mwingine wakati wewe una haki ya kupigania haki yako, huo si upuuzi?
Lazima mtu apiganie haki yake.
Yes, exactly. Kwa hiyo unakuja kugundua ya kwamba wanachokipigania Simba Sports Club ni maslahi ya mpira wa Tanzania na wazawa, kwa sababu ya misingi ambayo tumejiwekea sisi wa Tanzania kupitia kanuni ambayo inatulinda wa Tanzania ya 62 kifungu cha kwanza. Simba wanawapigania wazawa, si vizuri? Kwa hiyo kama isingekuwa kuna umuhimu wa ile kanuni ya 62(1), basi wangeruhusu vilabu visajili wachezaji wageni bila idadi yoyote.
Nimekuelewa kama.
Kulikuwa kuna haja gani ya kuweka ile kanuni?
Wasingeweka limitation yoyote ile.
Of course, kwa sababu ukifikiria nje ya box unagundua ya kwamba hawa walizunguka Mbuyu kumpa huyu uraia ili acheze ligi. Sio vizuri? Iwe rahisi kucheza nini?
Ligi.
Ligi.
Kuna watu warahisishiwa.
Warahisishiwe kucheza ligi hawa wengine wacheze, kwa sababu idadi ya wachezaji wa kigeni walikuwa ni wengi.
Na hapo hapo KABWE, watu wanajiuliza maswali sana. Young Africans anaonekana kunufaika sana.
Sio Young Africans anaonekana kunufaika sana. Young Africans kanufaika baada ya Mohamed Damaro Camara kutoka kule Singida akaja huku kama mzawa. Kwa automatically huyu kama anakuja kucheza kama mzawa huku, ina maana moja kwa moja hawa wananufaika kwa sababu watakuwa na nafasi ya kusajili wageni wengine, kwa sababu huyu nafasi yake tayari inaonekana kwamba ni nani? Ni mzawa.
Ni mzawa.
Lakini ukija sasa kwenye status ya kawaida, huyu mzawa huyu alipaswa kubadilishwa uraia ili aitumikie timu ya taifa. Si ndio maana yake?
Nimekuelewa vizuri.
Sio ligi. Kama kungekuwa kuna umuhimu wa kumtumia kwenye ligi, watu wangemsajili na wakaacha wachezaji wengine. Si vizuri? Lakini ukimbadilisha raia wa kigeni uraia, huyu mtu unataka akuletee wewe manufaa kwenye taifa lako. Na ndio maana tunaona wenzetu kwa mfano kama Spain. Spain walikuwa wanagombana na Morocco kwa ajili ya kumchukua nani? Lamine Yamal.
Lamine Yamal.
Lamine Yamal ni special talent, my brother. Lamine Yamal ana uwezo mkubwa sana. Wakawa wanagombana na Morocco kwa ajili ya kumchukua yule bwana mdogo. Kwa nini Spain walikuwa wanamtaka Lamine Yamal? Kwa nini wasingemchukua labda Ayubu El Kaabi, mshambuliaji wa Morocco? Kwa nini walikuwa wanamtaka Lamine Yamal? Kwa sababu ni special talent yule, wakimchukua anaenda ku add value kwenye taifa lao. Na ndio maana Lamine Yamal, wakati Spain wanashiriki mashindano ya Euro, angalia sasa ndio uone wenzetu kuna eneo wanatuzidi, sijui ni uelewa, akili, maarifa, sijui ni. Kwenye Euro mpaka Spain wanachukua kombe la Euro. Kikosi cha Spain huku alikuwa mchezaji kutoka taifa la Morocco, winga ya kulia, winga ya kushoto alikuwa mchezaji kutoka taifa la Ghana. Kwa maana ya bwana mdogo William na ni mdogo wake Inaki Williams. Sio vizuri eh? Kwa maana Nico Williams. Alafu huku yupo Lamine Yamal.
Lamine Yamal.
Huku Ghana, huku Morocco.
Morocco.
Wakaenda kuwapa nini? Euro.
Euro.
Haya, nikuulize ndugu yangu.
Niulize.
Mohamed Damaro Camara, Arthur Bada na Emmanuel Keyekeh. Kaka, tunawaingiza kwenye timu yetu ya taifa, wanatupa AFCON.
Ni ngumu.
Wanatupa AFCON ndugu zanguni.
Ni ngumu kutokana na kiwango chao. Si umeona watu wanacheza, tumeshuhudia.
Kama kwenye timu ya taifa wanaitwa Kevin Nation, anachezea Pamba Jiji, bwa mdogo yule. Anaachwa Mohamed Damaro Camara mzawa ambaye yupo Young Africans ambao anacheza mashindano ya kimataifa daily. Haya ndugu yangu, huyu mtu alikuwa na umuhimu gani?
Wakamchukua.
Status yake inasoma anatokea taifa la Guinea. Ila alipewa uraia na hadhi ya kucheza ligi kuu kama mzawa. Sasa hapo manufaa yapo kwa taifa au manufaa yapo kwa klabu? Nikuulize, tuulizane tu swali la msingi.
Manufaa yapo.
Huyu mtu alipewa uraia, si ndio maana yake? Akapewa hadhi ya kucheza ligi kama mzao. Manufaa yapo kwa taifa au manufaa yapo kwa klabu?
Yapo kwa klabu.
Mimi nafikiri ndugu zangu tumalize interview hii.
KABWE, kuna kitu ambacho watu wengi sana wanazungumza juu ya Simba Sport Club, tayari wanaanza process za kupeleka malalamiko yao juu CAS. Hizi unazo KABWE?
Simba wana haki ya kupeleka malalamiko popote pale ambapo wanapoona inafaa. Na mimi nawaunga mkono wapeleke popote pale kama wanapigania haki. Klabu yoyote itakayokuwa inapigania haki na mimi nikaona hii ni haki, sio battle, mimi nitaisupport 100%.
Na hapa Simba anapigania haki.
Haki, yani Simba hapa hajipiganii yeye, kwa sababu ukiangalia kanuni zetu Hazisemi kwamba eti Simba hata akishinda hii kesi kwamba eti Yanga labda atanyang'anywa ubingwa au atapokonywa alama. Kanuni zetu hazisemi hivyo. Mimi nishaongea hili swala. Sio vizuri, labda watumie kanuni kutoka CAF labda na FIFA. Sio vizuri?
Ndio watumie hizo.
Yes. Wanachokifanya Simba ni kurudisha watu kwenye utaratibu. Kanuni ya 62(1) inasemaje? Lengo na madhumuni ya kuweka ile kanuni ilikuwa ni lengo lilikuwa ni lipi? Sio vizuri?
Naam.
Sasa hayo majibu walipaswa kujibu viongozi wa TFF ambao walishirikiana na vilabu na wadau mbalimbali kutengeneza ile kanuni ya 62(1). Sio vizuri? Majibu yalipaswa kuja hapo.
Nimekuelewa.
Lakini kwa sababu majibu yanayokuja yanaonekana ni majibu kanjanja.
Majibu?
Majibu yanayokuja yanaonekana ni majibu kanjanja.
Kwa nini majibu kanjanja?
Kwani tumezungumza nini hapa? Kwamba huyu mtu alipewa uraia lakini anasaidia klabu sio taifa.
Taifa. Majibu kanjanja hayo.
Sio vizuri? Hayo ni majibu kanjanja ambayo kiuhalisia binafsi kwangu mimi wanalivua nguo shirikisho la mpira wa miguu Tanzania, kwa sababu wao ndio wasimamiaji wakubwa wa mpira wa miguu Tanzania, maendeleo ya mpira wa miguu, ukuaji wa vijana wetu, sio vizuri eh?
Kanjanja.
Kufanya vizuri kwa timu ya taifa, wao ndio wanaangaliwa. Kwa kama kuna ujanja ujanja unatumika kwa sababu ya kitu fulani, hiyo kaka, nakuhakikishia ukweli kabisa ya kwamba wao ndio tatizo.
Na unaona Simba kwenda kutoboa kwenye hili?
Simba mimi nafikiri hawapaswi kulifanya hili kama ushindi. Sijui unaelewa vizuri. Wala hawapaswi kulifanya hili kama ushindi. Ila mpaka hapa walichokifanya kinatosha.
Ni ushindi tosha.
Ni ushindi tosha. Yaani Simba walichokifanya mpaka hapa kinatosha kwamba huu ni ushindi na kutuonyesha Watanzania kwamba mpira wetu pamoja na kujisifu sijui umekuwa na nini na nini, kuna eneo, kuna vitu vinaendeshwa kikanjanja kanjanja sana. Yaani yale tunayokubaliana kama taifa kuna usaliti ndani yake. Sio vizuri? Na moja kati ya usaliti mkubwa, ni huu kwa wazawa. Ni huu kwa wazawa vijana wetu.
Wawaza.
Huu ni usaliti mkubwa na kamwe huu usaliti hautokuja kusahaulika daima.
KABWE, uliandika andiko ukasema kwamba utatamani kuona kwamba Simba wamepeleka kesi TFF na mwajibikaji mmojawapo ama namba moja ni TFF kwa hili ambalo linaendelea kwa Damaro. Wengi wanasema kwamba Simba akienda kasi huenda ushindi wake ndio ukapatikana. Ni kweli kwamba Simba akienda kasi huenda akashinda kwenye hii kesi?
Hapana. Hapana. Mimi sioni kama Simba Sports Club anaweza kaenda kushinda hii kesi. Kwa sababu tatizo limeanzia ndani. Kwa sababu hizi kesi zipo nyingi sana FIFA, niwaambie ukweli. Congo Brazzaville, kama mnakumbuka, tulikuwa nao kwenye kundi moja kwenye kufuzu fainali za kombe la dunia, mnakumbuka vizuri?
Kumbuka vizuri.
Ila walitolewa kwenye mashindano ya kufuzu World Cup kwa sababu walimchezesha mchezaji ambaye alikuwa na matatizo kama haya haya ya Mohamed Damaro Camara.
Kama.
Sio vizuri eh? Juzi kulikuwa kuna kesi ya Congo kuwachezesha kina Wan Bissaka na hii kesi ilipelekwa FIFA na Nigeria wakitaka Kongo watolewe kwenye mashindano, kwenye playoff ya kufuzu fainali za kombe la dunia.
Yeah.
Lakini walichowaambia FIFA ni kwamba serikali yao si iliwapa passport ye. Sio maana yake? Si wanatambulika ni wazawa ye. Si vizuri? Basi hakuna kesi hapo.
Tayari wana passport.
Si jumla vizuri? Sasa ukiziangalia hizi kesi mbili na hii ya Mohamed Kamara, utofauti wake unakuja sehemu hii.
Sehemu moja.
Kongo labda na Congo Brazzaville, Kongo na hizi nchi zingine, hawa wachezaji waliwatumia kwa maslahi ya taifa. Kwa maslahi ya nini? Ya taifa. Ila kesi ya Simba ambayo inapelekwa kule na wanachohoji Simba, huyu mchezaji hana maslahi kwa taifa, hatumikii taifa. Huyu mchezaji Alibadilishwa uraia, inawezekana kiujanja ujanja kwa ajili ya kutumika kwenye ligi, kwa sababu kuna kanuni ambayo inadhibiti wachezaji wengi wageni, kanuni ya 62(1). Umeona hoja ya Simba ilipo hapo?
Nimeiona hiyo hoja. Nimeipata.
Sijui tunaelewana vizuri.
Tunaelewana Sheikh Kabwe.
Ndio hoja ya Simba ipo hapo.
Ilipo.
Sasa hii inaweza ikawa ni kesi mpya kabisa kasi ambayo mimi mwenyewe nasubiria nione nini majibu yake yatakuja vipi kama Simba wataipeleka.
Majibu yake.
Hii ni kesi mpya kabisa. Kesi ambazo zilienda FIFA zilikuwa zinahusu timu za taifa, yani wale wachezaji kwa mfano wakina Wan Bissaka, wakina Axel Tuanzebe wameiwezesha timu ya taifa ya Kongo kwenda kwenye World Cup baada ya miaka 52 kupita. Tangu mwaka 1974 fikiria taifa kama Kongo limekuwa likizalisha vipaji, wachezaji wengi bora. Mwisho wa siku Kongo wamekuja kufuzu fainali za kombe la dunia baada ya miaka 52 baada ya kina Wan Bissaka, kina Axel Tuanzebe kuja kwenye kikosi. Kwa hiyo moja kwa moja wale wachezaji walienda kulinufaisha nini?
Taifa.
Taifa. Ila huyu ambaye anapigiwa kelele halinufaishi
Lele hajalinufaisha taifa. Taifa.
taifa. Huyu aliletwa kwa huyu alifanyiwa haya mabadiliko, inawezekana moja kwa moja kwa sababu ya kupata hadhi ya kucheza ligi kuu, kwa sababu ya kukimbia kanuni ya 62 kifungu cha kwanza. Hilo ndio tatizo. Ndio nataka nione Simba wakiipeleka hii kesi kasi, wapi ambapo watafikia, na isubiri kwa hamu sana. Na mimi niwaombe Simba Sports Club, haraka iwezekanavyo pelekeni hii kesi kasi, tuone nini ambacho kitakachotokea, kwa sababu tunataka tuondoe uhuni, tunataka tuone, yani tunataka tubadilishe kabisa taswira ya kwamba Tanzania ni kichwa cha mwenda wazimu.
Ni ya moto.
Tunataka mpira wetu ujanja ujanja uondoke kabisa. Hivi wewe hujachoka kuitwa kichwa cha mwenda wazimu?
Ah, nimechoka.
Wewe ni kichwa cha mwenda wazimu? Wale wote ni vichwa vya mwenda wazimu. Kwa hiyo ina maana sisi ni vichwa vya mwenda wazimu. Kila siku nyie hamchoki kuwa vichwa vya mwenda wazimu.
KABWE, nataka tu shift to Simba Sport Club na Azam FC. Simba anaingia kama underdog kwenye mchezo huo.
Simba anaingia kama underdog kwenye mchezo wa Azam FC na Simba Sports Club. Inaitwa Mzizima Dabi, eh?
Mzizima Dabi.
Simba Sports Club tangia mwaka 2024 mpaka mwaka huu 2026 hawajawafunga Azam FC. Msimu huu ladha ya ushindi dhidi ya Azam FC wameikosa Simba Sports Club.
Radha ya ushindi wameisahau.
Mechi mbili mfululizo mwaka huu Simba wamepoteza mbele ya Azam FC.
Yeah.
Mechi ya kwanza ya ligi kuu, mechi ya pili kwenye Mapinduzi. Simba wamepasuka vibaya mno. Simuelewa vizuri?
Nimeelewa.
Chapika kwelikweli. Kwa hiyo Simba anaenda kwenye huu mchezo akiwa kama underdog. Na kibaya zaidi, Azam FC wapo katika kiwango bora mno mno, kwa sababu gari limewaka.
Kama gari limewaka hivi.
Ukitaka kujua kwamba gari limewaka la Azam FC, wanakimbizana na Simba Sports Club kwenye nafasi ya pili, wote wakiwa wanawania ubingwa na Young Africans. Simuelewa vizuri? Alama 31 kwa Azam FC licha ya kwamba wamecheza michezo 16, alama 34 kwa Simba Sports Club wakiwa wamecheza michezo 15. Ina maana kama Azam FC akienda kumfunga Simba mchezo wa Jumapili, obvious atamfikia kwa nini?
Ya Jumapili kwa alama.
Kwa alama, watakuwa wote na alama 34. Lakini pili, itampa advantage ya kufikia michezo ya Simba kwa sababu Simba inabidi ashinde mchezo wake wa kiporo ili aweze kumvuka Azam FC. Kwa hiyo Azam atakuwa amepunguza nini?
Game.
Gap. Lakini eneo lingine ambalo linanipa wasiwasi kwa Simba kwenye mechi ya Azam FC ni kwamba ukiitoa Young Africans ambayo imeruhusu magoli matatu tu kwenye ligi kuu Tanzania bara kwenye michezo 16, inayofuatia ni Azam FC kuruhusu magoli machache.
16.
Imeruhusu magoli matano tu. Alafu ndo anakuja Simba wameruhusu magoli 6.
6.
Sisi tunaelewana vizuri?
Tunaelewana vizuri.
Kwa hiyo ukiangalia kwenye uwiano wa magoli, Azam FC inaonekana kabisa kwamba ina safu nzuri ya ulinzi. Hawa kina Twalib Nuru, kina Fuentes Mendoza, chini ya Florent Ibenge, Azam FC wanaonekana wameimarika. Fuatilieni sare zao Azam FC. Ni bila bila. Yaani Azam FC udhaifu wao mkubwa, na nafikiri ambapo Simba wanapaswa kuwawini vizuri. Ukiacha mechi ya kwanza waliruhusu magoli mawili, ni kwenye eneo la ushambuliaji. Azam FC wana struggle sana kufunga magoli.
Ni butu.
Of course wana struggle mno kwenye kufunga magoli. Na ndipo ambapo Simba pia wana struggle pia. Suleiman Mwalimu ni mshambuliaji mzuri sana. Rana mzuri, ana uwezo wa kufanya link up vizuri sana. Powerful, ana uwezo wa kulitawala lile eneo la ulinzi la timu pinzani. Lakini ana tatizo moja Suleiman Mwalimu. Tatizo lake kubwa sio clinical enough. Yaani anapaswa aboreshe uwezo wake mkubwa wa kutumia nafasi, uwezo wa kutumia nafasi kwa maana ya matumizi ya nafasi.
Kwa nafasi 10 anakupa 2.
Kabisa. Kwa nafasi 10 anakupa 2. Na sometimes anaweza akapata nafasi kabisa clear akashindwa kufanya nini? Kuitumia.
Kuitumia.
Sio vizuri. Kwa hiyo ni eneo ukiwa unaenda kukutana na Azam FC ambayo ina safu nzuri ya ulinzi. Kama na wewe ukiwa butu kwenye eneo la ushambuliaji, ni ngumu kuweza kuwafunga. Sijui naelewa vizuri.
Nikuelewa vizuri kama.
Kwa hiyo Simba Sports Club wana kazi ya ziada kuweza kufikia lengo, hasa kuwafunga Azam FC, kwa sababu Azam FC msimu huu wanaonekana kuwa wazuri. Ukiangalia hata kwenye msimamo wa ligi wanaongoza kushinda mechi nyingi ni Young Africans, wameshinda mechi 11. Wanaofuatia ni Simba Sports Club wameshinda mechi 10. Alafu wanaofuata ni Azam FC wameshinda mechi 8. Azam amesare mara nyingi. Amesare mara 8. Simba amesare mara 4. Alafu Yanga amesare mara 5. Ila Simba amepoteza mchezo huu Mchezo huu aliopoteza Simba Sports Club amepoteza dhidi ya nani?
mmoja.
Ya Azam FC magoli 2-0. Hii inapelekea Simba Sports Club kuingia kwenye mchezo huu akiwa kama underdog, na wanapaswa kuingia wakiwa na tahadhari kubwa sana, kwa sababu ni mchezo mgumu sana, na bahati mbaya unachezwa Chamazi. Chamazi ndio ilikuwa mara ya mwisho kwa Simba kushinda mwaka 2024 kama unakumbuka vizuri, ndio ilikuwa mara ya mwisho. Kwa hiyo wakirejea kwenye historia inawezekana Simba Sports Club pale Chamazi wakaenda kupata matokeo ya ushindi kwa sababu mara ya mwisho ndio walishinda pale. Lakini ukirejea pia kwenye form Simba Sports Club mechi mbili zilizopita akapoteza mechi zote mbili. So inabidi wakina Libasse Gueye, Anicet Oura, wakina Mwamba Lusaka Chama waperform zaidi ili kuweza kupata alama tatu kwa ajili ya kugombania ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Hautakuwa mchezo rahisi kwa Simba Sports Club, hautakuwa mchezo rahisi kwa Azam FC. Lakini kwenye huu mchezo Simba Sports Club anaingia kama underdog.